Soko la muziki wa Bongo Flava Parent limepokea kazi mpya sana kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Donna Oketch in a super collaboration track inaitwa Gere. Yes, it's Gere. Matarajio makubwa hapa ni kuangalia namna ambavyo feedback ya sehemu ya hiki ambacho kinafanyika kinakwenda kuongeza impact kubwa zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava 255 plus 254 nchi ya Kenya. Nafikiri ni tag nyingine kubwa zaidi ambayo imeendelea kufanyika right now. Oya, oya, oya. Naona naambia tag zimekuwa ni kubwa sana, maana mapokeo yamekuwa ni makubwa mno mno. Yes, burudani nyingine nzuri kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz. Ameachia video ya ngoma yake ya Gere akiwa na girlfriend wake Tanasha Donna Oketch. Kwa mtazamo wangu tu, wakati nilipokuwa nasikia kuna track ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, instead of videos, nilikuwa natamani kuona kama video ingekuwa video fulani hivi ambayo inakwaza kwaza watu yani. Nilikuwa nawaza humu ndani vitu kama vya Mbosso yani vingehusika, ila ni bonge moja la ngoma. By the way, nimependa location via ya video safi sana kwa Diamond Platnumz, Baba Lao na Tanasha Donna Oketch, Mama Lao, katika sehemu ya kazi ya sanaa ambayo wao wameifanya. Of course, it's a one of collaboration ambazo zinaonekana kuwa zinatengeneza kitu kikubwa sana kwenye mahusiano kati ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Yes, Diamond hakuna kolabo aliyowahi kufanya na msanii wa kike halafu ikawa ni kolabo ya kawaida, my dear. Trust me, Gere of course inategemewa kuja kuwa ni moja kati ya kolabo ambazo huenda zikaja zikawa zinafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kutokana na sehemu ya mazingira ya kazi ya sanaa ambazo tayari huko nyuma Diamond Platnumz alishawahi kuifanya. Nadhani huu ni mwanzo tu, ila wanaendana sana kwenye uimbaji. Maybe baadaye tuje tutarajie na kuja kuwatizama, wanaweza kuwa the best couple katika eneo la uimbaji wa muziki wa Bongo Flava, kama akina Beyonce pamoja na Jay-Z. Gere, one of the attractive track pia ambayo matarajio ni kuja kufanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. In fact, Tanasha Donna Oketch anakuwa ni miongoni mwa dadas kutoka nchini Kenya, ukiachana na Avir, Akothee pamoja na watu wengine, of course both female kutoka nchini Kenya ambao walishirikiana kwenye collaboration na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Wanasema the first was Akothee, Avira, both female, whatever you do with that info, it is up to you. Naweza nikasemaje, Team Diamond Platnumz kutoka pale nchini Kenya wanaendelea kuwa na imani kubwa sana ya kuzipokea kazi za sanaa kutokea kwa star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz all the way kutokea WCB Wasafi. Stories zimekuwa ni nyingi sana baada ya track kuachiwa Gere, na mapokeo yake yamekuwa makubwa sana kwenye mtandao wa kijamii. Maana naona hizo feedback mzeo zimekuwa kubwa sana katika namna ambavyo watu wanatoa tag zao katika mtandao wa kijamii. Siku zote mchakato huwa hauishii maneno, au sio? Mara kadhaa track zinapokuwa zinatoka mpya sokoni, kuna kuwepo na mahusiano ya kuzihusisha kuweza kufanya research hapa na pale ili kuweza kubaini kama hii track inaweza ikawa na uhalisia katika mazingira ya kufanya kazi yake kwenye kiwango fulani ama inakuwa ni aje ni aje. By the way, hii track inaonekana kama kuna baadhi ya vitu kwenye mahadhi ya beat, kwa maana instrumental inaelekea kufanana hivi na beat kutokea kwa Ghetto Love ya Wizkid pamoja na ile inaitwa, of course ukiangalia sana sana inaenda kwenye Ghetto Love ya Wizkid, ukiachana na Joro ndo zaidi kidogo ambayo inaonekana kufatana hivi hasa kwenye kuitizama is like kwa sababu hizo ngoma kaa Wiz kama walisample tu yani zile beat zote mbili kutoka kwa Joro pamoja na Ghetto Love ya Wizkid. Sasa watu wanaweza kuwa wanahisi tofauti sana, lakini ukijaribu kuifuatilia kwa undani zaidi na kusikiliza kwa undani zaidi, unaweza ukagundua kuna kitu ambacho kama kinaongea hivi katika ule mfuatano, yani unaona zile key, yani mpando na mwanguko, unaona kama kuna kitu fulani hivi ambacho kinaonekana kama kuweza kuendana kidogo na track ya Joro pamoja na Ghetto Love kutokea kwa Wizkid Ayo, one of the finest artists pia kutokea kwenye kiwanda cha muziki kutoka bara la Afrika. Video of course imeshutiwa kwenye kiwango fulani hivi, nimependa location, nimependa hizo. Lakini hii sio mara ya kwanza kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuweza kuhusishwa katika namna moja ama nyingine kuweza kusample baadhi ya vitu. Na yeye mara kadhaa alishawahi kuzungumza kwenye media akasema kusample It is not criminal issues, yani sio kwamba tukio la kigaidi sana kwa vile, hapana, lakini kusample is like kama ni tukio ambalo linaonekana pia mtu kuweza ku appreciate kazi ya sanaa ambayo inafanywa na mtu fulani, alafu naye akaja akaisample kwa kuongezea sehemu ya maarifa yake ili aweze kuitengenezea thamani kubwa zaidi sokoni, au sio? Na ndio maana pia producer wa track mbalimbali kutoka pale nchini Nigeria na ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri pia kwenye kiwanda cha muziki, The Real Series, ameenda kwenye comments Instagram ya Diamond Platnumz akasema "Send me this ASAP", akiwa ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kufurahia pia na sehemu ya kazi ya sanaa ambayo inafanywa. Yes, huyo ni The Real Swizz, one of the finest brand kutokea pale nchini Nigeria. Then Diamond Platnumz akaja akasema "In a second brother", akiwa na maana ya kwamba atamtumia katika muda mfupi. Sasa swali linabaki, anahitaji kumpa support Diamond Platnumz ama mahadhi fulani hivi ya mwendano wa mtiririko wa kazi Ghetto Love pamoja na Joro kutokea kwa Wizkid Ayo zinaonekana kama kuweza kutengeneza kitu fulani hivi cha kizazi zaidi kutokea kwa star huyo wa muziki wa Bongo Flava all the way kutoka nyumbani Tanzania. Maisha yanaenda kazi sana. Yaani Swizz Beatz ana chat na Diamond Platnumz kwenye WhatsApp. Do, e bana, life linaenda mbio sana yani. Life linaenda mbio sana I say. Haya ni moja kati ya madini makubwa sana. Diamond Platnumz ni moja kati ya washikaji ambao wametengeneza of course mapinduzi makubwa zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ndio maana apparent ukiangalia mapinduzi ya muziki wa Bongo Flava to the world kupitia huyu Chali, kuna vitu vikubwa sana ambavyo amevitengeneza na kuviongezea thamani, na ndio maana sasa hivi huoni kama kuna shida kwenye eneo la kuweza kutengeneza promotion, huoni kama kuna shida kuweza kwenye eneo la kuweza kutengeneza kazi kubwa zaidi ya sanaa. Lakini matarajio yangu ni kuja kuitizama hii couple as the best couple kwenye industry ya muziki, ukiunganisha kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kama ambavyo alifanya Beyonce pamoja na Jigga kwa maana ya Jay-Z, si ndio? Na nadhani huu unaweza ukawa ni mwanzo mzuri sana wa kutengeneza mwendano mzuri sana, kwa sababu katika eneo la uimbaji wa muziki wa Bongo Flava maybe labda katika siku za baadaye wanaweza kuja kuwa kama akina Beyonce, kama akina Jay-Z. Track inaitwa Gere, na humu ndani Diamond Platnumz ameonekana kama kurelax hivi, na Tanasha Donna Oketch alionekana kama kumkamia sana mzazi mwenzake Diamond Platnumz katika sehemu ya kazi yake ya sanaa ambayo alikuwa anaitengeneza na kuweza kuiachia. But speaking out kuhusiana na mchongo huu ni moja kati ya kazi nzuri zaidi ya sanaa ambayo inaonekana Diamond Platnumz ameimba kwa kurelax zaidi ili kuweza kutengeneza mlinganyo sawa katika eneo la uimbaji pamoja na Tanasha Donna Oketch. What a mood. Do! Ebane, ameua sana Tanasha by the way. Ukijaribu kutizama pia katika sehemu ya uimbaji, watu wanasema wewe Mpapuki. It's like kama watu wote ni waimbaji katika zaidi ya eneo moja, kutokana na kazi ambazo wao wenyewe wamekuwa wakiwa wanazifanya kutokana na mazingira ambayo tumekuwa tunaishi nayo kwenye kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava kibongo bongo. So umejaribu kuisikiliza vizuri track ya Gere? Not, umejaribu kusikiza vizuri track ya Joro, umejaribu kusikiza vizuri track ya Ghetto Love kutokea kwa Wizkid Ayo, na nini umegundua kuhusiana na ukweli wa kuzioanisha ile midunduko ya beat kutokea kwenye track ya Gere ya Tanasha Donna Oketch Donna pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz? Najua unaweza ukafanya kitu na ukaja ukadondosha comment yako hapo kuhusiana na ukweli wa track ya Gere pamoja na Joro kutokea kwa Wizkid Ayo all the way kutoka nchini Nigeria. Na unachukuaje hili tukio la Swizz Beatz kuweza kuchat na Diamond Platnumz kupitia WhatsApp, edho kwenye tag ambayo tayari mshikaji ameendelea kumtag kupitia kwenye Instagram account yake? Unaweza ukaangusha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.